Ambacho kimefichwa sasa machoni pangu, ambacho siwezi kukiona mpaka ule ufadhili utakapofika kwangu. Yaani mpaka nitakaposogelea nikaufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ufadhili wake Mungu unaweza ukabeba sura ambayo sio, lakini nani awezaye kuvumilia? Nani awezaye kusimama? Nani awezaye kukaa hapo? Nani anayeweza kutulia akimngoja Bwana ili kufunuliwa kwake kuweze kufika, kufunuliwa kwake katika utukufu kuweze kunifikia mimi? Kanisa linachoka, kanisa linaondoka kwenye ufadhili kwa sababu linaona hali ya maisha imekuwa mbaya, bila kuelewa kwamba ndio majira, alafu bila kuelewa ni kipindi cha ukengeufu wa kanisa. Tena hamjaona watu wakirudi nyuma bado. Kanisa la Kristo, watu wanaenda kumwacha Kristo kwa namna ambayo haijawahi kutokea tangu wokovu ulianzishwa na Kristo Yesu. Ndio nakueleza, maana ndio majira yake. Haijawahi kutokea watu waliookoka wanaenda kurudi nyuma wengi sana. Wanaenda kuukataa ufadhili. Kwa nini? Kwa sababu ufadhili wa Kristo wa ratiba yake, yaani ratiba yake sasa inavyotembea wa sasa hivi haujabeba Blue Band na mkate. Na mimi nimezoea kulelewa na Blue Band na mkate. Nilikuwa nje ya ufadhili wake Mungu, nilikuwa nje ya malezi yake Kristo Yesu, nikazoeshwa maisha haya. Sasa nakuja kuingia kwenye mazingira ambayo ni magumu, ambaye ndio ufadhili wake Kristo, kwa sababu ndio natakiwa kuvusha, kwa sababu kipindi cha kuchenyecha kanisa, na nisipoweza kuvuka hapo, ina maana sitafika nilipotakiwa kufika, sitafika. Sasa kanisa linatambua nini kuhusu ufadhili wake Mungu? Kanisa linatambua kwamba ufadhili ni kupewa vitu vizuri. Ufadhili ni kila siku kusema nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Hata katika yale mabaya pia umemwona Mungu. Hata wakati kuna Shadrach, Meshach, Abednego wakisema hata kama hatakuja kututetea, lakini hatutaacha kukiri jina lake. Hata wakati ya mabaya bado walisema tunamuona Mungu. Ndio maana wakasema hata asipokuja sisi bado tuko naye. Hata asipokuja kutukinga na moto bado tuko naye, kwa sababu waliendelea kumuona hata wakati huu. Kanisa linaelewa nini sasa kuhusu ufadhili wake Mungu? Kama kanisa limeelewa kwamba ufadhili ni kupewa pesa, kanisa linaelewa ufadhili ni kupewa vitu, ufadhili ni kuwa na maisha mazuri. Hamtayaona maisha mazuri tena, ndio yalienda zake yameenda, hautayaona tena. Nilishasemaga na nikasema na leo nasema tena kanisani. Tokea 20 sijui ngapi nasema jamani, mwaka jana mtauona tena. Na ndivyo ambavyo tumekuwa tukienda hivyo. Na nasema tena mwaka huu, mwaka jana mtauona tena. Mwaka jana tulikuwa na starehe na afadhali. Mwaka huu tuko mahali kwingine. Na wale ambao wameandaliwa kuendesha mifumo hii wako na wako. Wewe utapiga, utaomba, utafunga, utawapiga, utawatukana, utafanya nini, lakini wameachiliwa, ni majira yao. Ni majira. Ni majira. Mke wa Potifa aliandaliwa kwa majira yake kwa ajili ya Yusufu. Na Yusufu akakaa gerezani. Yusufu akataka yule mnyonyeshaji aweze kuwa mfadhili wake kwenda kumsemea. Tunaingia kwenye kipindi ambacho lazima kila mtu akubali kulelewa na Kristo Yesu. Mtu, sio watu, nasema mtu. Tukisema mtu nazungumzia huyu mtu, huyu mtu. Wewe kubali kulelewa na Kristo, na wewe kubali kulelewa na Kristo. Hivyo ule wokovu ambao tunasema ni wa msaragambo, kanisa letu, sijui familia yetu, hamna. Nilishasema umeenda. Kwa sababu tunaishi na wale ambao tusiowatazamia sasa hivi. Ndani ya kanisa tunaishi na hao ambao tukuwatazamia. Tunaishi na watu. Jamani niwaambie kwamba watu ni wengi sana wako tuko nao ndani ya makanisa, lakini ni maajenti wa shetani. Na wao wanajua na wanajua wametumwa kuja kufanya nini ndani ya makanisa. Wao hata hapa bwana tulikuwa nao wengi. Wapo. Sasa kama mimi sitaweza kukubali kulelewa na Kristo, siwezi kupona. Alafu nikasema niko ndani ya kanisa la Kristo. Hapa walikuwa wanakujaga mbona? Na tumekaa nao sana hapa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Alafu wewe unakaa ndani ya kanisa unasema kanisa letu lina Mungu, kanisa letu lina Mungu. Tena Waliokuwa wanasema kanisa letu lina Mungu, waliosema hapa pana Mungu, lakini walikuja kujikuta kwamba wanakabiliana na mamlaka ambayo hawana uwezo nayo. Kubali kulelewa na Kristo. Malezi ya kulelewa na Kristo Yesu ndio yanayoweza kumfanya mtu akasimama leo kwenye wokovu. Mambo ya kusifia kanisa na huduma hakuna, hamna tena. Huko ni mambo ya zamani hayo ya dini, hamna. Utabebwa msobe msobe, utapelekwa kuzimu ukiangalia na macho. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Watakuja, maana hawazuiliwi, wanakuja hawazuiliwi, na hakuna mtu atawazuia, ila hawawezi kugusa kazi ya Mungu. Hiyo hawawezi kugusa. Wataiweza wakati wewe uliyepewa kusimamia utakapowapa nafasi. Kwa hiyo mimi kama mtumishi wa Mungu niliyepewa kusimamia kusudi lake Mungu, nikifungua mlango mimi wataweza. Lakini kuharibu kusudi hawawezi, ila kuharibu watu wanaweza. Kwa sababu mimi siwezi kukubeba wewe, ndio unatakiwa ulelewe na Yesu. Mimi nimebeba dhamana ya kukufundisha, nimebeba dhamana ya kukusaidia, nimebeba dhamana ya kukupa wewe ujue unatakiwa kukaa vipi. Sasa watu kwa sababu walizoeshwa namna fulani ya maisha ya wokovu kwamba ili mradi niko kwenye mtumishi huyu niko salama. Hautakuwa salama, ninakwambia. Hautakuwa salama hata Yesu akiwa yuko hapa, hautakuwa salama. Hautakuwa. Jamani, Petro tu alipepetwa na shetani Yesu akiwa yuko hapa. Si alipepetwa na shetani? Hey. Anajifanya kwamba si nini, Yesu alimwambia wewe bwana tusibabaishane. Wewe unaenda kunikataa wewe. Akasema mimi sitaweza. Haya, si ilitokea mbele yake. Mbele yake. Na Yesu akamwangalia. Akimwambia si nilikwambia. Jamani, wokovu ni kitu chengine. Tunahitaji kulelewa. Tunahitaji kulelewa. Na lazima tukubali kulelewa. Kama mtu binafsi nikubali kulelewa. Paulo akasema, jamani, mimi sitaki niwahubiri watu wengine, na mimi nataka kulelewa. Sitaki kuwaambia watu walelewe na Kristo, mimi wa kwanza nataka kulelewa. Kwa sitaki niwahubiri watu wengine, mwisho mimi niwe wa kukataliwa. Akasema mimi kwanza. Na mimi nasema pia mimi kwanza. Mbali na kusimama kubeba dhamana ya watu, nina dhamana yangu ya nafsi yangu ninaibeba. Na nafsi yangu ndio namba moja. Kwa sababu nina kusudi nalilinda. Nafsi yangu sipoweza kusimama kusudi limeenda. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Na wewe simama. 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 Utaondolewa mbele za Mungu ukiliangalia hilo kusudi unalolisema kwa masikio yako na kwa macho yako. Lakini utajikuta haupo hapo. Kubali malezi ya kubali kukaa kwenye malezi ya Kristo Yesu ili ufadhiliwe. Watakuja na anawapa taarifa, wako njiani wanakuja. Wako wanakuja. Lakini kubali kulelewa na Yesu Kristo. Wewe kama mtu, wewe kama mtu, wewe kama mtu. Sasa hivi kuna mtu atashindwa na atakubali kuingia kuomba ufadhili, afadhiliwe. Yashikeni maneno yangu haya ninayoyasema, ili ukabebe tahadhari nzuri yenye nguvu na ya kutosha kwenye maisha yako. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kubali kulelewa na Kristo Yesu. Usifanye mzaha. Yesu yupo kwa ajili yetu. Yusufu aliponyeka akafikishwa kwenye ile hatima ambayo alikuwa amekusudiwa kufika. Na mimi na wewe ninatamani tuweze kuponyeka hapo ili tuweze kufika pale mahali ambapo Mungu ametukusudia tuweze kufika. Tumeona kwamba sura haijalishi ni sura gani ambayo inayojionyesha, la msingi niwe katika himaya yake na katika hifadhi yake. Hilo ndio la msingi. Samueli wa kwanza sura ya 20. Samueli wa kwanza Sura ya 20, Biblia inasema hivi. Taanzia juu kidogo. Sura ya 20 taanzia mstari wa 10 na kwanza sura ya 20 ya taanzia mstari wa 12. Anasema naye, okay, taanzia mstari wa, naomba nianzie juu nipate maelezo ya kukuelezea vizuri katika haya. Mstari wa 3. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Anamwambia Jonathan kwamba nimeona kibali machoni pako, naye asema Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli, aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadiri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu mji wake, Bethlehemu mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema ni vyema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Bali akikasirika, basi ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya. Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini ikiwa mna uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwa nini kunileta kwa baba yako? Naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno baya, je, singekuambia? Basi Daudi akamwambia Yonathani, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali? Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wa Israeli na awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi. Je, nisikupelekee habari ya kukufunulia neno hili? Bwana anitendee mimi Jonathan hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza babangu kukutenda mabaya. Nisipokufunulia haya kupeleka uende, nisipokufunulia haya na kukupeleka uende zako kwa amani, na Bwana awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu, nawe utanionyesha fadhili za Bwana, ili nisife, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai, lakini pamoja na hayo hata jamaa yangu pia hutawaondolea kabisa fadhili zako, la hata wakati ule Bwana atakapokuwa amewaondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Jonathan akafanya agano na jamaa yake Daudi, akasema, Bwana naye atayataka mkononi mwa adui zake Daudi. Naye Jonathan akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo aliyokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyoipenda roho yake mwenyewe. Kisha Jonathan akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe utakosekana, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakuna mtu.
Na ukiisha kungoja siku 3, shuka upesi ufike huko huko ulikojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kichuguu kule, nami nitapiga mishale mitatu kando kando yako kana kwamba ninapiga shabaha. Kisha angalia, nitatuma mtoto na kumwambia, nenda ukaitafute mishale hapo. Nikimwambia yule mtoto, tazama mishale iko upande wake huu, itwae, basi uje, maana iko amani kwako, wala hapana hatari, Bwana aishivyo. Basi tunaona hapa agano limeingiwa kati ya Jonathan na Daudi. Agano hili linahusu kuleana. Wanaleana, wameingia agano kwa ajili ya kuleana. Huyu amlee mwenzake na huyu amlee mwenzake. Kwa hiyo hili ni agano la kudumu ambalo linawekwa na watu ambao mioyo yao imekubali kutoka ndani kuleana. Yaani mimi Daudi nimekubali kumlea Jonathan na Jonathan amekubali kunilea mimi bila kujalisha ni nini kinatokea. Kwa maana Jonathan anaapa kusimama na Daudi kumsaidia mpaka wakati ule itakavyokuwa huko mwisho, lakini amekubali kusimama na Daudi. Sasa tunaona Daudi na Jonathan wakifadhiliana kwa maana ya kuleana, na agano lao ndilo ambalo sasa linaingia kazini kwa ajili ya kufanya kazi ya kuanza kuwalea. Hili ni agano ambalo lilikuwa limebeba jinsi gani ambavyo mwanadamu anapokuwa kwenye malezi yaliyobeba agano, mwanadamu yuko salama. Kwa hiyo inaonyesha hawa watu wawili kila mmoja alitengeneza mazingira ya nafsi yake. Yaani Daudi kwa sababu ya kufukuzwa na Sauli, moyo wake ulikuwa uko juu juu siku zote. Lakini Yonathani alituliza roho yake, akatuliza moyo wake. Kwa hiyo Daudi akajisikia yuko salama eneo ambalo alikuwa hana usalama kwa sababu ya Jonathan. Kwa sababu Jonathan ni mtoto wa Sauli, lakini alikuwa amesimama upande wa Daudi, ambaye Mungu alimpa hiyo gharama, aibebe hiyo gharama kwa ajili ya mtumishi wake nani? Daudi kipindi hicho. Kwa hiyo Jonathan akachukua nafasi ya kumlea Daudi, na Daudi pia akachukua nafasi ya kumlea Jonathan. Lakini Daudi nafasi ya kumlea Jonathan haikuwa ya kumlea pale, kwa sababu yeye tayari ni mwana wa mfalme. Lakini kitu ambacho alikuwa anauliza Jonathan ni kwamba Jonathan alikuwa na uhakika na alikuwa anajua kwamba Daudi ndiye mfalme. Alikuwa anajua hivyo, na alikuwa anajua kabisa kwamba baba yake hatatawala. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba siku Daudi atachukua ufalme, basi usalama wa watu wa kwake uwepo. Kwa hiyo Yonathani, usalama wa familia yake, ulinzi wa familia yao akawa ameuweka mikononi mwa Daudi. Daudi akiwa bado hajakuwa mfalme, Daudi akiwa bado anawindwa, na yeye huyu sasa akasimama upande wa kumfadhili Daudi kwamba yale yaliyokusudiwa kwa ajili yake auawe ili Sauli aendelee kutawala, yeye anasimama na anazuia. Kwa hiyo wakatengeneza, mkisoma sana utaona inavyoelezea, lakini muda huu umenikatalia, siwezi kwenda mbali sana. Lakini nilitaka, kwa sababu tunataka kuangalia swala la malezi. Tukiangalia malezi, malezi hayana ukomo. Ndio maana tunaona huyu Jonathan hana shida ya malezi sasa hivi, maana yeye yuko nyumbani kwa mfalme baba yake. Lakini Daudi ana shida ya malezi, maana yuko kwenye mikono ya mtu ambaye ni adui kwake. Tangu Sauli wanafukuzana. Angalia hapo, Daudi ni mtendakazi kwenye ufalme huu na kiti chake kipo mahali anapotakiwa kukaa kula kulingana na desturi na nini kanuni zao, kulingana na ni wakati gani kwenye masherehe na nini, kiti chake kipo pahali pa kukaa kama tulivyosoma hapa. Lakini Daudi hana ujasiri wa kukaa pale mahali kwa sababu hana malezi kwa yule ambaye angekuwa anamlea, ambaye ni Sauli. Sasa malezi ya Daudi yanakuja kupatikana kwa Jonathan. Mungu anayatengeneza kwa Jonathan ili kipindi ambacho yuko hapo aweze kupata ule usalama wake. Kwa hiyo Jonathan amesimama katikati ya Sauli na Daudi ili Daudi aweze kuwa salama. Sasa imeenda ikaenda, kama nilivyosema sitasoma sana, lakini wameenda kwa namna hiyo na kwa kukimbia hivyo mpaka Daudi akaenda akakimbia akaenda kule kwa mfalme Akishi, akaenda akajificha kule mpaka ndo akaja akatolewa kule akarudishwa, yani Bwana akamrudisha kwao. Alipomrudisha kwao ndo anakakuta kwamba Waamaleki wamekuja, wamechukua familia, wamechukua mke wake, wamechukua vitu, wamefanya fujo, wamechoma vitu, wakachukua mateka, wakaondoka zao. Amerudi, watu wa kwake ambao ni taifa lake wanamgeukia yeye, wakaanza kumgombeza, kama sio wewe tusingekuwa hivi. Na yeye akaingia mbele za Bwana, ndo anarudi mbele za Bwana kumwambia Bwana, nafanya nini hapa sasa? Niwafuatilia maadui, maana mimi sasa hata sielewi. Huku nimetoka, nilikimbia nikaenda kukaa kwa Wafilisti. Maana ilikuwa ngumu kwa Daudi mpaka akakimbia. Na alipokimbia ndio akakimbilia kwa mfalme Akishi, kwa Wafilisti. Jonathani akafa, yani kila kitu kikaisha, kwa sababu yeye ameshaenda kukaa kwa adui. Ameenda, ni kama vile mtu umefukuzana, umepambana katika maisha yako ya kiroho, shetani amekufuatilia mpaka mwisho umerudi duniani, ukaacha na wokovu. Ndio hiyo ambayo Daudi ilikuwa kwake. Akarudi akaenda kukaa kwa Wafilisti. Lakini ikafika wakati Bwana akamtoa tena kule, akamrudisha kwao. Ndipo alipowafuatilia Waamaleki, wakaweza kukamata vitu vyao, wakarudi na wakamtawadha kuwa mfalme. Yaani wakati wake ukafika, akatawadha kuwa mfalme wa Yuda. Basi alipowekwa kuwa mfalme, akakaa mezani pake, akaishi sasa kama mfalme, akatawala kama mfalme. Na alipokuwa sasa amekuwa kwenye nafasi yake nzuri, ameishi kama mfalme, Daudi akiwa amekaa siku moja kwenye meza yake na watu wake wale wanaomzunguka, akamkumbuka Jonathan, akakumbuka lile agano la kuleana ambalo walikuwa nalo. Ni kweli walipoachana na Jonathan, alipita katika misukosuko mingi, asingeweza kukumbuka kwa sababu alikuwa yuko anapambania maisha yake aweze kusimama. Lakini alipofika mahali sasa amekaa kwenye kiti, ndio akakumbuka, hapana, kuna agano ambalo niliingia na Jonathan la kuleana, alinilea wakati ule, na sasa mimi nimekaa kwenye kile kiti ambacho kwa kiti hiki ndio nilipita katika yale yote. Lazima nikumbuke fadhila alizonifanyia Jonathan, na mimi niweze kusimama sasa nirudishe fadhila, kwa sababu wale waliingia agano la kuleana. Kwa hiyo wakati umefika wa huyu sasa kulipa kile ambacho Jonathan alifanya. Ndipo alipowauliza wale watu wake, sasa kule kwa Sauli ni wakina nani wamebaki? Kuna mtu aliyebaki kweli? Kwa sababu muda umepita, wamekufa kufa wale ambao walikuwa wanajulikana. Vita vilikuwa ni vikali, wanapambana, wanapigana, lakini ikafika mahali ndio akauliza. Ndipo alipouliza huyu Siba ndio akamwambia, ukisoma sura, tuko kwenye Samueli wa pili sasa, maana tumetoka ile sura ya 27, 28 ndio anakimbia kwenda kwa Wafilisti, mpaka anatoka kule kwa Wafilisti anarudi mpaka anakuja sura ya 9 ndio tunamuona anaanza kuuliza. Sura ya 9 mstari wa kwanza anauliza, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Umeona eh? Yaani nikisema hivi ninamaanisha kwamba kwa nini nimewachukua hawa kama mfano? Nimewachukua hawa kama mfano kwa sababu kuna watu wanaishi kwenye wokovu wakati mwingine wakifikiria kwamba Yesu hajui kama wapo. Yaani Yesu, wewe umeokoka alafu Yesu hana taarifa zako. Yaani nataka kusema kwamba kama kwa mwanadamu imewezekana kuwa hivi, Yesu Kristo ana taarifa za kila mmoja aliyempokea, hata kama uko kwenye nini. Ndio maana nikasema kwamba fadhila sio ile kwamba unaona mambo mema tu. Fadhila hata wakati wa yale magumu bado ni fadhili zake zinakuwa zimesimama na wewe. Lakini kuna wakati ambapo utakuja kudhihirisha na kuthibitisha kwamba Bwana alikuwa anajua kwamba mimi nipo. Hivi kumbe Mungu alikuwa anajua mimi niko.